Bana, moja kati ya stori kubwa sana ambazo ziko popping right now kwenye mitandao ya kijamii it's appearance ya Diamond Platnumz. Watu wanauliza vipi Diamond Platnumz amekuwa na muonekano wa kitofauti ambao umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anajiuliza ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutokelezea right now. Na kiukweli tunafahamu kabisa kwamba msanii pale ambapo tunamwona na muonekano mpya kuna mawili, yamkini kawa yuko na project, yuko na show, amekute anaenda kwenye shughuli maalum. Sasa muonekano huu mpya wa msanii Diamond Platnumz tunaweza tukasema is normal, kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye anapenda sana kutupia, anapenda sana mitoko. Lakini kwa huu muonekano umezua gumzo, watu wakisema ni project mpya mjini. Na kingine ambacho kinazua gumzo zaidi kwa Diamond Platnumz ni kuhusiana na movement zake baada ya yeye kuonekana kwamba hajasupport chochote ambacho amekifanya Rayvanny kufungua mgahawa wake na vitu vingine vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea kwa Diamond Platnumz. It's the story right now, watu wanauliza sana kuhusiana na Diamond Platnumz, wanajiuliza sana kuhusiana pia na Rayvanny. Nini ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili? Kwa nini bosi hamthamini tena msanii wake kama ilivyokuwa awali? Tunategemeaga kuona mambo mengi sana kati ya Rayvanny na Diamond, lakini for this time imekuwa ni tofauti. Diamond ana support movement za Zuchu ambao Sokani, lakini pia na anajulikana kama Lava Lava. Lakini kwa upande ikija wa Rayvanny, kama design fulani hivi amejiweka, amejikata, amejiweka kando. Hatujajua ni kwa nini, lakini tunaamini kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Kama jana nilivyokuambia, yamkini ikawa ni kweli kwamba Rayvanny anatakiwa kulipa zile bilioni 1 ili aweze kuondoka kabisa na kuruhusiwa kufanya vitu vyake kwa uhuru. Labda katika kulipa hizo pesa basi imetokea kutokuelewana kati ya Diamond na Rayvanny. Labda ndio maana support movement kibao tu za Rayvanny kwa sasa hivi imekuwa tofauti na awali ambako ilikuwa chochote anachokifanya Rayvanny lazima Diamond ampige promo kwanza, then ndo aje aweze tena kumsupport baada ya kufanya kile kitu, kutupa kama alert, yani vitu vingine kama vile zile promo kabla hajaweza kurelease kitu. Lakini kwa trip hii imekuwa ni tofauti, yeye tumemwona ana move on na project zake mpya mjini, akizidi tu kutuonyesha kwamba kuna kitu ambacho anataka akifanye cha kitofauti kupitia muonekano wake huo. Muonekano umezua gumzo kuanzia muonekano wa pete ambao ameonekana nayo Diamond Platnumz kwenye mkono wake, lakini pia hiyo cheni yenye alama ya jicho na alama ya pembe tatu, ikiwa hizo ni ishara zinazotumika na Illuminati. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwa nini Diamond ameweza kutumia hii kitu. Najua yes, masuala yamekuwa mengi. Watu wanatamani majibu kutoka kwa Diamond Platnumz, and we guess what, hajajibu chochote mpaka sasa hivi Diamond Platnumz. Hii inatupa pia maswali, kwa nini hajajibu mpaka sasa hivi chochote Diamond Platnumz? Si atujibu tu, tuwe huru, tujue kabisa kwamba this and this is that and that. Unajua yes, tupate majibu kamili. Sasa sisi hatuzungumzi sana, tunapenda ndio movements za wasanii na tunapenda wasanii wajitume kama hivyo ambavyo wanajituma, lakini tunatamani tuone mengine mengi zaidi kutoka kwa wasanii wetu wa kibongo bongo, sana sana katika flavor hii ya bongo. Sasa tusubiri tuone itakuwa ni nyimbo ama ni project ya video gani, kwa sababu tunajua Diamond ana vichupa vingi tu mjini na huwa kila siku basi anavionyesha hivyo vichupa vyake vipya mjini. Sasa sisi kwa sababu mkao wetu ni wa kusogezea wewe project mbalimbali kuhusiana na wasanii, update pia zile breaking story, zile story ambazo zina headline kwenye mitandao ya kijamii, basi endelea kukaa na sisi na ukae mkao wa kula, kwa sababu it's our job, yani kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba tunakusogezea story zote ambazo ziko popping kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni mtetezi wako Nia, na hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unapata fursa ya kuhabarika zaidi na sisi hapa. Kumbuka tu unapoendelea kutufuatilia unapata story kibao kupitia page zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.